Shule kukosa wigo, hivyo kupelekea usalama wa wanafunzi na mali za shule kuwa hatarini, wakati mwingine kuibiwa. Uwezo wa ulipaji wa ankara ya maji ni ndogo. Hii ni kutokana na fedha inayopelekwa shuleni kuwa ni ndogo. Kifungu cha utawala ni shilingi 20% na bili ya maji huja takribani kama shilingi 100,000. Uchakavu mkubwa wa vyumba vya madarasa nao ni mojawapo ya changamoto ya shule ya msingi Mapinduzi. Ukosefu wa alama za pundamilia mbele ya shule hivyo husababisha maisha ya wanafunzi kuwa hatarini. Tunaona kabisa kwamba shule yetu ya Mapinduzi iko jirani sana na barabara kubwa. Upungufu wa matundu 12 ya vyoo vya wanafunzi pia ni changamoto mojawapo inayokabili shule ya msingi Mapinduzi, kutokana na kwamba shule hii ina matundu 8 tu ya vyoo, ambapo 4 yanatumiwa kwa watoto wa kike na 4 kwa watoto wa kiume. Mikakati: ukarabati wa vyumba vyote 10 vya madarasa, ujenzi wa wigo kuzunguka shule yote.
Ilikuja na mahitaji ya hii shule ni makubwa sana, sisi tunaweza tusiyamalize leo, lakini tutasonga nayo taratibu. Leo ni mwanzo na sisi tumekuja kushiriki kama wana Mbalizi Road ambavyo michango yenu ya 10,000 10,000 mlishatoa, na sisi leo tumekuja kuungana na nyie katika ile michango, na tutatoa mchango wetu leo, na raundi nyingine itakapokuja kama ni 3,000 3,000 na yenyewe tutakuja. Kwa hiyo tutaendelea hivyo mpaka shule yetu iweze kuwa katika mazingira mazuri. Viongozi wa shule na viongozi wa kata wao waliona vyema kuanza na ukuta wa shule, kwamba shule iwe katika mazingira ya utulivu kwa namna hiyo, yani kwamba watu wasio wanakatiza katiza hapa. Mimi nina uhakika walikuwa na sababu nzuri kabisa, lakini ndugu yenu nilipokuja leo, nilipoyaona yale madarasa na kusomewa idadi ya wanafunzi waliopo shule hii, mimi niwaombe mchango wangu wa leo mtakaoutaja uelekee kwenye darasa mojawapo, uelekee kwenye darasa. Wakati wadau wengine wakiendelea kumalizia ukuta, mimi nataka watoto wakae vizuri wakati ukuta ukiendelea kujengwa. Kwa hivyo niseme kabisa kwa heshima na taadhima kwa uongozi wa shule, lakini pia uongozi wa kata walioona ni bora kuwaweka wanafunzi katika mazingira ambayo watu hawapitipiti na vitu vya shule havipotei. Mimi naomba mchango wa Tulia Trust utakaotolewa leo uelekee moja kwa moja kwenye darasa, na naamini wakati mwingine nitakapokuja nitalikuta hilo darasa limekamilika na nitaonyeshwa ni hili hapa. Naamini hivi kwa sababu kwa mahesabu yaliyopigwa hapa, ukarabati wa darasa moja wastani wake ni 4,260,500. Sasa sisi leo tulikuwa tumejipanga tofauti na kukarabati darasa moja, lakini baada ya kuona madarasa namna yalivyo, sisi kama Tulia Trust tutakarabati darasa moja. Sasa kwa sababu tutatoa fedha kamili kwa ajili ya kukamilisha darasa moja, leo hapa tutatoka tumeacha cement, vifaa vingine vinavyohitajika pia viko tayari ninyi mtakapokuwa tayari. Kama mnaanza ujenzi kesho, mtu wa kwenu hapa, uongozi wa kata, uongozi wa shule ataenda ofisini na mtu wetu akapewe hivyo vifaa dukani, kazi ije ianze hapo. Kwa hiyo sisi kwa ujumla wetu, pamoja na hiyo mifuko 100 ya simenti tutakayokabidhi hapo, tutakuwa tumechangia ukarabati wa darasa moja kwa gharama ya shilingi 4,260,500. Kwa hiyo.